Lakini hata ukija kwetu sisi, si pia kuna mechi tushai kunufaika nazo kupitia waamuzi, lakini hata ukienda kwa Azam pia kuna mechi washai kunufaika kupitia waamuzi. Kwa hiyo every teams mimi naamini wameshai kunufaika kupitia waamuzi. Kwa hiyo mashabiki tusifike mbali, tusifike mbali na tukawatishia waamuzi maisha tukasema kwamba hawa waamuzi wanastahili kufungiwa. Kwangu mimi sio sawa, lakini shirikisho, bodi ya ligi na chama cha waamuzi, engo yao ni muhimu sana kwenye mpira wetu. Kama wanataka kudhibitisha ubora wa wawekezaji wetu, engo ya waamuzi ni muhimu sana. Wakae na waamuzi wao, waone ni namna gani wanaweza wakatatua migogoro ambayo inaendelea baina ya timu na timu, baina ya mashabiki kwa waamuzi. Mimi naamini ili mpira wetu uwe bora zaidi, lazima tupate waamuzi waliokuwa bora, na ili tupate waamuzi bora ni lazima tuwe na ligi bora. Kwa hiyo hili jambo kama wasipolitilia maanani, kama wasipolitilia nguvu, mimi naamini yaliyotokea kwenye nchi za watu kwetu atakuja kutokea kwenye mpira wetu. Sio jambo zuri, lakini kama tusipojirekebisha, mimi naamini kabisa hili jambo litatokea kwenye mpira wetu.
Kwa mujibu wa Magori anasema Simba wana timu bora ambayo imefanya vizuri kwa muda mfupi tu, usajili wa dirisha dogo umeonekana kufanya vizuri. Hivyo Simba ina timu bora ambayo mashabiki inafanya waumie pale ambapo mambo yanaenda ndivyo sivyo. Unakubaliana na yeye kwamba Simba sasa hivi ni timu iliyo bora na kwenye usajili wa hivi karibuni umewalipa kwa kiasi kikubwa? Ukiangalia kocha ni mgeni, lakini wachezaji wengi pia ni wapya.
Nimeshalizungumza sana ili swali kama hili. Kama Mungu amekupa akili, amekupa macho kuona, ni lazima ukubali alichokisema Magori. Mimi binafsi najua Simba walipotoka na mimi najua Simba walipo. Kwangu mimi naweza nikasema kauli ya Magori naiunga mkono 100%. Simba wametoka kwenye nyakati ngumu. Simba wametoka kwenye nyakati ambazo walikuwa wanafungwa na Yanga kama vile timu ya kawaida sana. Wamekutana na Yanga, wametoka suluhu. Na si suluhu tu, wameonyesha kiwango cha hali ya juu. Wametoka kufungwa na Azam. Wamecheza na Azam juzi. Lakini si sare tu, lakini bado naendelea kusema kwamba walinufaika zaidi kushinda kwenye ule mchezo. Kwa hiyo hoja ya kudhibitisha kwamba Simba alikuwa bora, kama Simba ni bora, kaangalia tu hizi mechi mbili. Kaichukua mechi ya Yanga vs Simba, kaichukua mechi ya Simba vs Azam. Utaichukua kabisa kauli ya Magori kwamba alichokisema kina hakika 100%. Kwa hiyo wao kama wanachama wa Simba, wao kama mashabiki wa Simba wanapaswa kukaa kwenye statement hii, kwa sababu naamini huu ndio uhalisia. Simba imetoka mbali na Simba hivi sasa iko mbali. Na kama wakijizatiti zaidi, huenda ligi ya msimu huu ikaamuliwa na bingwa tofauti tofauti na watu wanavyotarajia.
Ni kama Magori alikusikia siku moja ulizungumza ukasema mashabiki wa Simba wanapaswa kujivunia Simba yao na kuwashukuru viongozi wao. Ulisema hilo na Magori amelisema leo.
Nilikuwa mbele ya muda. Nijivunie kuona mzee kama yule, msomi kama yule, kiongozi kama yule, sababu unapomzungumzia Magori, mimi ninapomzungumzia Magori simzungumzii tu kwa sababu ni mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club. Namzungumzia mtu ambaye alishai kubeba dhamana ya mpira wetu wa Tanzania akiwa kama kiongozi shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa hiyo ameona maono yangu, amesikia maneno yangu, na mimi nawaaminisha tena wana Simba, kama wakipambana, kama wakijikaza, wanaweza wakafika mbali kwenye msimu huu. Ni dhahiri shairi mpira wa Tanzania itakuwa tumeukomboa. Lazima mjue zipo sababu za mchezaji kuwa raia na zipo sababu za mtu kuwa raia. Na kama sababu hazijaikuwa wazi, basi ni lazima watu waipambanie haki. Na lengo la Simba halikuwa baya kama baadhi ya watu wanavyodhani. Lengo la Simba ni kutaka kupewa tu ufafanuzi kwamba hii imekujaje. Sasa mtu anapokwenda kwenye taasisi yako, yes, anapokuja kwenye taasisi yako, unaposema kwamba maombi yako yametupiliwa mbali, ina maana umemdharau, ina maana unamhitaji mtu aende mbali zaidi. Na ndio maana viongozi kupitia taasisi ile wametoka front wakasema wao watakwenda mbali zaidi, na mimi nawaombea waende mbali zaidi ili tujue sakata hili nani anafichwa ndani yake, kwa sababu kama itakuwa shirikisho kuna mtu linamficha, basi kule kasi litamvumbua. Lakini kasi pia kama itakuwa watataka kumkingia mtu kifua, basi wenyewe kupitia taasisi yao wamesema watakwenda wapi? FIFA. FIFA ni final size, watakwenda kule Watakuja na majibu ambayo bila shaka itakuwa yamenyooka na bila shaka itakuwa litakwenda kuinyosha baadhi ya taasisi ambayo tunaamini haitendi haki kwenye mpira wetu wa miguu.
Moja ya kitu ambacho Dossa leo kuzungumza pia kwenye hili sakata ni kuhusiana na kwamba Simba wamepeleka barua kwa TFF, TFF ambao ndio wamemruhusu Damaro aweze kucheza kama Mtanzania, na ndio maana ukasema ni ngumu sana kupata majibu yanayotakiwa. Amezungumza Magori pia kwenye hilo akasema tatizo limeanzia kwa TFF wenyewe.
Yes. Na ndio maana siku ya mwanzo nikazungumza Simba anapeleka maombi yake TFF, lakini kwenye mindset yake anajua mimi pale sifanikiwi, ila atafikaje CAS bila kufika TFF? Atafikaje FIFA bila kufika TFF? Kwa hiyo kwa lugha rahisi, kupitia yale majibu ya TFF ni kwamba wameiruhusu Simba kwenda mbali zaidi. Na Simba atapokwenda mbali zaidi, kama wakishinda ina maana shirikisho litaingia doa, lakini vile vile kama Simba ikishinda ina maana shirikisho litabidi limtaje muhusika, nani aliidhinisha haya madudu ambayo Simba amekwenda kufanyaje kuwafichua. Kwa hiyo la msingi ni kusubiri uongozi wa Simba, viongozi wao kwenda mbele zaidi, ili tutujue nini watatuletea kwenye hili. Lakini na hili pia shirikisho linahitajika sana kujifunza. Waswahili wanasema usimdharau mtu. Inawezekana mtu amekuja kwa wema, na kama mtu amekuja kwa wema lazima umpokee, umsikilize. Kama kuna nafasi ya kulitatua litatue. Kama kuna nafasi ya kulificha, kama palikuwa na aibu ya kuificha, wangekaa pamoja wakaificha aibu pamoja, kuliko kuja kumfanyia kama vile ye ni mtumwa tu, ye ni mtubaki tu bana, fanya utakapofanya. Kwa hiyo sasa Simba anakwenda FIFA, anakwenda CAS. Kama CAS ikija na majibu yaliyonyooka, kuna watu watajiuzulu kwenye shirikisho letu. Wataondoka kwenye shirikisho letu. Yes, wataondoka. Hakuna njia nyingine zaidi ya watu kupambania haki. Leo wapo hawa wachache ambao wanapambania haki, kesho hawatokuwepo. Sasa hawa ambao leo wapo ni lazima wapambane kwa jasho na damu kuhakikisha wao watakapokuwa wameondoka kwenye ardhi ya dunia, basi kuna haki wametuachia. Kwa hiyo mimi nitaungana na watu ambao wote wanapambania nini? Wanapambania haki kwenye mpira wetu wa miguu.
Dossa, tuame kwenye hilo, tuende kwenye hilo hapa. Kuna maneno alianza kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Wachambuzi wamekuwa midomoni mwa viongozi wa mpira lakini pia mashabiki wa mpira kutokana na yale ambao wanazungumza. Magori amemtaja moja kati ya mchambuzi na kusema kwamba aliibua hoja ya kwamba Elie Mpanzu anadai malipo yake ndio maana haonekani kwenye mechi za Simba za hivi karibuni, lakini wametoka na majibu kwamba Elie Mpanzu ni mgonjwa na hivi karibuni tayari ameanza kuhusika kwenye mazoezi na wenzake. Twende kwa hapa wachambuzi, hili ambalo limekuwa midomoni mwa watu, bila kusahau la Innocent Loemba ambalo watu waliibuka na kusema kwamba Loemba hachezi sasa hivi kwa sababu anafanya vizuri, ni mchezaji wa Jayrutty.
Mimi naamini kila timu ina wachambuzi wake na kila wachambuzi wana timu zao, lakini kazi kubwa ya mchambuzi ni kutafuta habari na kueneza habari na kuchambua habari. Leo wachambuzi wetu baadhi yao wamekuwa ni watu wa attention sana kwenye mitandao. Mtu anakwenda mbali, anakwenda kutoa taarifa ambayo hata taasisi inayomiliki mchezaji haijui. Yaani anakwenda kutoa taarifa ambayo wenye taasisi, wenye mamlaka kumiliki huo mchezaji wakisikia wanaweza ikawa ni kesi. Leo mchambuzi ama mtu anakwenda mbali anakuambia Mpanzu hachezi kwa sababu hakulipwa pesa zake. Of course wewe ni kazi yako kutoa habari, lakini ni lazima tukae sehemu ambayo tutatoa habari A zitatunufaisha sisi kama wafuatiliaji wako, B zitawajenga wale watu ambao unawafanyaje, unawatolea habari. Kwa hiyo kwangu mimi mwenyekiti wa bodi ameclear kila kitu. Mimi naamini yule mchambuzi aloleta situation kama hiyo, kiubinadamu tu ni vyema tu akaomba radhi na akaiomba radhi taasisi ya Simba Sports Club.
Na kwenye hilo mwenyekiti amesema amemuamuru CEO waandikiwe barua yeye na kituo chake waweze kutoa ushahidi wa yale ambao wameyazungumza.
Oh, exactly kabisa. Unajua ni ngumu sana ni rahisi kunielezea mimi, lakini ni mbaya kuizungumzia familia yangu mimi, kwa sababu ukimzungumzia huyo mchezaji, ukitaja uongozi na maana umetaja taasisi, si ndio? Kwa hiyo hawakukosea Simba.
Lakini Simba na wao wanapaswa kutambua kwamba wachambuzi wetu, wadau wetu wa mpira ni watu ambao wanapenda sana kutafuta attention kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanapaswa kumsamehe. Na ule mchambuzi alotoa taarifa hii naye pia kiubinadamu anapaswa kuomba radhi Simba Sports Club, kwa sababu kila jambo mimi naamini linazungumzika na hili pia litazungumzika na litakwisha.
Twende tumalize na hila hapa Dossa. Baada ya mchezo wa Azam FC na Simba kuliibuka taharuki kuhusiana na wachambuzi. Hilo pia mwenyekiti ameligusia baada ya kuonekana mashabiki wa Simba wengi wanaona hawatendewi haki matukio ya michezo miwili muhimu ambao ni Simba, Azam pamoja na Young Africans. Yote ambao walitarajiwa wapate matokeo hawakupata, na kuona kuna namna ambavyo timu yao inashindwa kupata ubingwa kwa sababu ya matokeo ya chambuzi, na amesema kwamba watalifanyia kazi. Tuanze kwanza kwenye hilo. Hapo jana tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wa Simba wameita mkutano na waandishi wa habari wakikanya baadhi ya waamuzi kutokuchezesha mechi zao tena.
Nimefuatilia, nimeona ni hoja ambazo kwangu mimi ni dhaifu. Yaani wazee kukusanyika kusema kwamba tutamroga yule mwamuzi, kwangu mimi ni hoja dhaifu sana, na ni hoja za watu waliofeli. Mtanange na wenzako, kwenye ligi yetu hii hakuna klabu yoyote ambayo haijawahi kuacha kunufaika na waamuzi. Tena vitaje hivi vilabu vikubwa hivi. Leo ukienda kwenye kamati ya masaa 72 watakaojitokeza zaidi ni hivi vilabu vikubwa, kwamba ndivyo vimefanyaje, vimenufaika. Umeona? Sasa wale walipaswa kuzungumzia hoja zao kishabiki, lakini kiuongozi hupaswi kulalamikia, kwa sababu hata Simba wenyewe kupitia huu Arajiga, Arajiga Kupitia huu Ahmed walishai kunufaika, sababu mimi nakumbuka mechi ya Simba vs Mashujaa, huyu mwamuzi Ahmed alishai kuwapa Simba, aliwazadia Simba penalty ambayo haikuwa clear.
Arajiga. Sema tu Ahmed basi.
Yes, na Simba wakanufaika kupata alama 3.